Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Basi karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo. Niko naye hapa mwamba kweli kweli, hatimaye on the mic Hans Rafael, mwamba kweli kweli kwenye upande wa tetesi na sajili. Mimi hupenda kumwita Fabrizio wa Afrika, lakini ndani ya Dar es Salaam Tanzania. Hans Rafael, bwana, uko vizuri?
Yo, kama kawa mzee wangu.
Uzima upo?
Hivi hatujaonana miaka mingapi imepita?
Muda mrefu sana, mwaka na nusu.
Mwaka na nusu eh? Unahesabu na hapo simu zimepigwa sana.
Vibaya mno.
Afu hamna majibu. Ila hatimaye leo nimefika bana Salamba TV.
Bwana Bwana, uko vizuri lakini uzima upo na hulalamiki.
Ko fresh mzee wangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana na nikupe hongera.
Mungu ni mwema kabisa. Yeah.
Kuna namna pia umebadilisha industry hii kwenye upande wa wachambuzi na kile ambacho umeamua kukifanya binafsi ni kitu tofauti hakijawahi kuwa na sasa hivi kipo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulishazoea watu kutoka nje wanafanya vitu ambavyo wanafanya, lakini sasa hivi umekuwa familia kwenye tetesi na ukiposti watu wanasema hii ina asilimia kubwa, isipotokea basi huenda tu makubaliano ya pande moja na pande nyingine. Lakini yote kwa yote, kongole sana brother, umefanikiwa kwa asilimia kubwa mno.
Yeah, for sure na mshukuru Mungu. Unajua before kaka zetu walijaribu kufanya hii kazi lakini hawakuwahi kwenda deep zaidi.
Yes.
Naheshimu kazi walioifanya lakini hawakuwahi kuingia ndani zaidi kwamba wanaifanya hii kazi mfululizo.
Okay.
Itakuwa labda alikuwa na posti habari moja, habari mbili, habari tatu, au unakuta muda mwingine anasubiri timu itambulishe mchezaji na ndo anaposti.
Yes.
Lakini generation imebadilika sasa hivi.
Very sure, very sure.
Tunajitahidi sana kufanya hii kazi kwa weledi mkubwa sana, na haijawahi kuwa rahisi na haijawahi kuwa nyepesi kwa sababu hizi timu zinasajili lakini pia zinafanya mabadiliko kila wakati.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Wanaweza kuwa wamemsajili mchezaji, yani wamemsainisha mkataba, hawajamtambulisha, afu akapata mchezaji mwingine mzuri, huyu akamkata juu kwa juu, na wewe ushawaambia watu deal done ujue, afu wao hawajamtambulisha, wamepata mwingine.
Yeah.
Kwa mfano Yanga walimsainisha mkataba Figueiredo kutoka South Africa, tumepiga deal done, afu akagundua kwamba kuna chance ya kumpata Shalulile.
Yes.
Figueiredo amekatwa juu kwa juu, unarudi vipi kuambia watu?
Okay. Na hiyo dili Hans inakuwa mchezaji ameshachukua labda kidogo fedha, na inakuwaje unapomkata juu kwa juu anarejesha ama zile unasema
Yes, wanakula wachezaji wanachukua.
okay.
Wanachukua. Kwa mfano nitakwambia, yes, unamzungumzia Kutima.
Na yule Mkenya alikuwa Kenya Kotima ambaye tukia Mali huko.
Kutima, yes. Na kama unabisha naweza nikampigia wakala wa Kutima akathibitisha hapa kupitia Salamba TV.
Okay.
Dili na Yanga lilikuwa limekamilika kila kitu. Yeye mwenyewe nimekutana naye Rwanda juzi, ananiambia sijui ni nini kilitokea. Sijui ni nini kilitokea.
Kilitokea.
Naweza nikampigia hapa wakala wake Kutima.
Okay.
Anaitwa Muko. Akathibitisha kabisa jinsi ambavyo kila kitu kilikuwa
Kilikwenda vizuri.
kimekwenda vizuri, lakini mwisho wa siku Yanga wakabadilisha mawazo, ikabidi waende mbali zaidi.
Okay. Yeah.
Tule wamempata Shalulile sasa hivi, kwa mambo yamebadilika.
Yes. Lakini Kotima alikuwa mchezaji mzuri kama kweli angetoa Young Africans ama ni mchezaji wa viwango vya kawaida?
Ni mchezaji mzuri kwa level ya Polisi, sio level ya Yanga.
Okay. Young Africans.
Na niwapongeze Yanga kwa kuligundua hilo. Unajua Yanga before wamewahi kumsainisha mkataba Ateba.
Ah? Leonel Ateba Mbida wa Simba.
Ateba moja kati ya kiongozi wa Yanga alikwenda Dubai akamsainisha mkataba Ateba.
Ndio.
Lakini kuna mtu akawatonya akamwambia Ateba is not good enough kwa kile mnachokitaka.
Okay.
Wakaachana naye. Kwa bahati mbaya wakaenda kwa Hafiz Konkoni.
Yeah. Hafiz Water. Sasa Water Konko na Ateba si bora Ateba Mbida.
Sasa ndo hivyo. Lakini wa kwanza kabisa walikuwa ni Yanga. Na baadaye tukaja kumshuhudia anakwenda Algeria na baadaye tena Simba.
Okay.
Lakini wamemsainisha afu mtu akawatonya. Dubai hiyo Ateba anasaini mkataba wa Yanga kabisa.
Yeah.
Kapombe amesaini mkataba wa Yanga. Zimbwe kabla ya kuja Yanga huko nyuma alishasaini mkataba, Kibu kasaini mkataba Yanga. Lakini mwisho wa siku vitu vinaharibika juu kwa juu, watu wanabadilisha mawazo. Kwa hiyo kwa Tanzania issue za transfer zinabadilika kila itwapo leo.
Mawazo. Yeah. Sawa.
Kwa kazi ambayo tunaifanya kiukweli tunajitahidi sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatamani kuja kwenye umma na kudanganya kwamba mchezaji fulani kasainiwa sehemu fulani alafu isitokee.
Very sure. Yeah.
Huwa inauma sana. Kwa hiyo ukiona mtu anaposti habari mara nyingi sana, kwetu sisi ambao tumeamua kufanya hizi transfer kama kazi, umefanya research na umegundua kwamba hichi kitu kipo kimefanyika hivi, unaposti.
Ni kweli. Yeah.
Muda mwingine inakwenda tofauti, lakini namshukuru Mungu 98% vitu vyangu vyote vimekwenda vizuri sana.
Yeah. Vinakwenda vizuri.
Yes.
Bana, ni Hans Rafael huyo mchambuzi lakini pia ni mwamba kweli kweli kwenye upande wa tetesi na sajili mbalimbali zinazoendelea ndani na nje ya ardhi ya Tanzania. Wewe bana kusikia pia leo tuko naye live hapa, ataendelea kunguruma nasi, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili endelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Cha kufanya ni kubwa inakuja, ni kubwa ipi hiyo? Ni Feisal Salum Feitoto. Bwana, msimu huu Feisal Salum Feitoto Hans amekuwa ni habari kubwa hapa mjini na amezungumzwa na watu wengi kweli kweli, lakini mwisho wa msimu ndio huu, dirisha linaelekea kufungwa muda wowote kuanzia sasa. Dirisha linafungwa, bado Feisal Salum Feitoto yuko pale Azam FC. Nyakati kadhaa ama mara kadhaa, wewe gwiji kwenye upande huu wa usajili ulinukuliwa ukimpeleka Feila Sufi Young Africans, lakini pia magwiji wengine wachambuzi akina Dominic Salamba na wengine kadha wa kadha walinukuliwa kwenye nyakati tofauti tofauti wakimpeleka Fei Young Africans. Walikuja pia wengine wakampeleka Simba. Mambo yamekuwa magumu, sio Simba, sio Azam FC. Fei bado yupo pale pale Azam. Nini mtazamo wako kwenye hili na nini hasa ambacho unakijua ili tuwahabarishe watu na waelewe hatima ya Feisal Salum?
Nachoweza kusema na ambacho kipo kabisa, hii hata ukiwauliza Azam, ukimuuliza Fei mwenyewe, ukiwauliza viongozi wa Simba na Yanga watakwambia hii ni kweli. Fei alikubaliana maslahi binafsi na timu zote mbili.
Okay.
Kwanza alikubaliana na Yanga kwa maana ya zile personal terms, kwamba tutakulipa vipi.
Yeah.
Of course mkataba wa Yanga ulikuwa ni wa miaka 4 kwa Fei. Unajua Fei ana miaka 28.
Yes.
So Yanga walikuwa wanamwangalia mpaka akiwa na miaka 32 kwamba tumpe mkataba wa miaka 4.
32.
Na huo mkataba ulikuwa na ofa ya bilioni 3 kwa miaka 3.
Okay.
Ina maana kila mwaka kwa upande wa sign on fee Yanga walikuwa wanataka kumlipa milioni 750. Bilioni 3 ukigawa mara miaka 4 unapata milioni 750.
Okay.
Lakini pia walikuwa wanakwenda kumpa sign on fee. Of course nishazungumzia sign on fee kwa bilioni 3, walikuwa wanakwenda kumpa mshahara wa milioni 75 kwa mwezi.
Yeah. Kwa mwezi. Na angekuwa ghali zaidi Tanzania.
Yes. Na Fei alishakubali kwamba mimi niko tayari.
Okay.
Kinachohitajika sasa hivi ni nyie mmalizane na Azam.
Na Azam. Sawa.
Kutazama Fei amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na Azam. Mwezi wa 12 tu Januari atakuwa anabakiza miezi 6. So atakuwa free kusaini mkataba wa awali na timu nyingine yoyote.
Yoyote ile, sawa.
Kwa hiyo kilichotokea ni nini?
Yeah.
Yanga walikuwa wanamtaka dirisha hili kubwa kwa sababu Yanga walikuwa na demand ya namba 10.
Okay.
Kwa hiyo wakataka kumalizana na Azam katika ili dirisha kubwa.
Okay.
Lakini Azam walisisitiza kwamba wanataka kiasi ambacho kiko kwenye mkataba, kwa maana ya ile pesa kuvunja mkataba, release clause. Umeona, ambayo ni dola milioni 1.5.
Yeah.
Dola milioni 1 ni bilioni 3.9 za Kitanzania.
.5.
Hapo sasa ndo kumekuwepo na kimbembe.
Na kipembe.
Azam wamesema hawataki majadiliano. Anayemtaka alete mzigo, avunje mkataba, mchukue Feitoto. Baadaye Simba nao wakaja wakazungumza na Fei, wakakubaliana naye.
Kwa ofa kama ya Yanga au ilikuwa tofauti?
Kwa bahati mbaya sikufanikiwa kujua ofa ambayo Simba walimpa Feitoto, lakini nilipata taarifa kwamba Fei amekubaliana na Simba kwa maana ya maslahi binafsi.
Okay. Okay.
Ofa ya Yanga ambayo walimpa nilifanikiwa kuijua, ndio maana nimeweza kutaja figa. Kwa upande wa Simba sikufanikiwa kujua figa, lakini dili lingekamilika ningejua.
Figa. Okay.
Kwa naye wakakubaliana naye personal terms.
Okay.
Kwa bahati mbaya hawakuwa tayari pia kwenda Azam kutoa hiyo bilioni 3.9.
Hiyo bilioni 3.
Bilioni 3.9.
Bilioni 4 hiyo kaka.
Bilioni 4 hiyo kukamilisha dili.
Yes.
Na hapo ndo mambo yakaanza kudelay. Ndio maana nilikuwa nawasisitiza watu kwamba Fei tayari ana makubaliano binafsi na Yanga na Simba. Hii hata nenda kamuulize Feitoto kesho au muda wowote atakwambia ni kweli nimekubaliana nao. Lakini issue inakuja ni timu gani ambayo iko tayari kwenda kulipa hiyo pesa bilioni 3.9 Azam ili wavunje mkataba? Ndio ikawa kimbembe.
Okay.
Simba wako tayari kutoa pesa, Yanga nao walikuwa na plani hiyo issue kuifanya tarehe 13 ambayo ilikuwa ni jana. Lakini kwa bahati mbaya kabla ya jana Yanga waliamua kwenda kwa Stephane Aziz Ki, na ndio maana nili break kwamba Yanga Wamekamilisha usajili wa nani?
Yeah. Stefan Kiaziz.
Wa Stephane Aziz Ki. Kwa sababu ukiangalia, of course tutakuja kuzungumzia issue ya Aziz Ki, lakini pesa ambayo Yanga wameitumia kwa Stephane Aziz Ki kwenye sign on fee na kulipa hela Ittihad ni hela ndogo sana ukikompare na hela ambayo ilikuwa inahitajika kwa Feitoto. Kwa hiyo Yanga wameangalia, okay, Feitoto ni mchezaji mzuri, lakini tunaweza kupata mchezaji mzuri pengine zaidi au mchezaji ambaye yuko kwenye level ya Fei ambaye tunaweza kumpata kwa bei ndogo zaidi ambaye ni Stephane Aziz Ki.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo Yanga wakaona it's better twende kwa Azizi.
Kwa Stefan Aziz.
Simba mzigo wa kumpa Fei wanao, lakini mzigo wa kupeleka Azam changamoto. Kwa hiyo dili la Fei limekwamia hapo.
Okay.
Lakini tayari mchezaji ana makubaliano binafsi na Simba na Yanga.
Ana makubaliano binafsi na Yanga.
Lakini wanamalizana vipi na Azam? Question mark.
Ndio changamoto.
Yes.
Kwa hiyo takriban kama bilioni 7 na kitu hivi kwa makubaliano ya kumalizana na Azam FC pamoja na Faisal Salum Young Africans.
Na Fei kwa maana ya Yanga sasa. Yes, ilikuwa inafika bilioni 7.
Na unadhani bilioni 7 ni thamani halisi ya Faisal Salum Feitoto ama ilikuwa ni kukomoana ni hasa ama ni bora Young Africans watafuta wachezaji wengine ambao wanaweza kuwa bora kwa hiyo fedha na wakasahau kabisa habari za Faisal Salum Feitoto?
Unajua mpira umebadilika.
Yes.
Mpira umebadilika na soko limebadilika.
Very sure.
Kama soko limebadilika, unatakiwa kutoa pesa ili kupata bidhaa ambayo ni bora zaidi.
Kabisa.
Leo unaangalia hata kwa wenzetu Europe, unamuona mchezaji kama Mateus Fernandes amekuwa na season moja bora sana na timu yake imeshuka daraja, lakini West Ham walisema bila paundi milioni 85 mchezaji atoke hapa.
Yeah. Okay.
Zamani miaka 7-6 iliyopita mchezaji aina ya Mateus Fernandes unampata kwa paundi milioni 8, 9 mpaka 10.
Okay.
So United walimsaini De Gea kwa paundi milioni 18, Ashley Young kutoka Aston Villa kwa paundi milioni 18.
Sawa.
Lakini ukiwachukua wale wachezaji ukawaleta kwenye market ya sasa hivi, watu wanakuambia paundi milioni 100. Leo Girumugisha anakwenda Libya kwa dola milioni 7.5.
Okay.
Dola milioni 7.5.
Milioni 7.
Dola milioni 7.5 ukiweka kwenye mizani, yani ukaanza kwenye pesa ya kibongo ni billions of money.
Yeah.
Lakini ni mchezaji ambaye wala sio top scorer wa Mdumani msimu uliopita. Lakini bilioni 7.5. Soko limefanyaje? Limeharibika.
Limeharibika.
Kwa Feitoto ni mchezaji ambaye kwanza ni proven. Amekuwa anafanya hichi anachokifanya miaka zaidi ya 10.
Yeah.
Understand?
Yes.
Na Fei ni aina ya mchezaji ambaye anapatikana uwanjani kila wakati. Atakupa assist, atakupa goals, atakupa pressing, atakupa kila, kila, kila kitu. Na ni mchezaji ambaye ukimleta anaongeza thamani ya timu yako.
Okay.
Yaani thamani ya kikosi inapanda. Kwa kwangu mimi kutumia bilioni 7 kwenye kila kitu kumpata Feitoto sio tatizo.
Okay.
Unakuwa umepata mchezaji mzuri na kutokana na soko la sasa jinsi lilivyo.
Lakini baadhi ya watu walikuwa wanasema Yanga ni bora walivyofanikiwa kupata saini ya Stefan Kiaziz kwa sababu ni bora zaidi ya Faisal Salum Feitoto. Labda kinachombeba Feitoto anasema ni umri tu, lakini kama uwezo Azizi anaweza akawa bora zaidi ya Feitoto kwenye namba 10, kwa sababu Yanga wana shida hasa kwenye hiyo namba 10. Mtazamo wako ni sahihi hiki ambacho kinazungumzwa ama ni vitu viwili tofauti? Lakini wengine walikuwa wanasema hawa wachezaji wakikaa pamoja yatakuwa pia matumizi mabaya kweli kweli ya fedha. Yanga aidha Faisal Salum au Stefan Ki Aziz.
Hawa ni wachezaji wanaocheza namba 10 wote, Fei na Azizi.
Yes.
Lakini ni wachezaji ambao kila mtu ana ubora wake.
Yeah.
Ukitaka pressing machine, then Feitoto ni pressing machine.
Okay.
Anaweza kupress kila kitu.
Sawa.
Anaweza kupress kila kitu.
Sawa.
Ukihitaji mtu mwenye uwezo wa kuscore magoli, I think Azizi na Fei wote wanaweza kuscore magoli.
Sawa.
Wanakupa goals. Lakini ukija kwenye issue ya creativity, ubunifu, I think Stefan Aziz Ki ni another level.
Okay.
Not even Chama kwenye creativity amfikia Aziz Ki.
Okay.
Not even Chama.
Chama anaonekana na utulivu mkubwa sana.
Ni mtulivu, lakini Stefan Aziz Ki ni risk taker.
Okay.
Haogopi kupoteza pass. Muda wote anawaza mbele, anawaza mbele. Kwa hiyo Anachokitaka ni mawinga wake, mshambuliaji wake kufanya movement ili kufanya pasi zake zitimie, zigeuke kuwa assist. I think ukiangalia misimu yake miwili ya mwisho akiwa Yanga, ndo mchezaji alikuwa anaongoza kwenye ku create nafasi kubwa, sijui assist.
Yeah. Yes.
Kuna msimu alikwenda akawa top scorer akiwa sijui na 21 goals. Umeona, sio kwa bahati mbaya, miguu yake ina magoli na ina assist.
Yeah.
I think ukiangalia una Shalulile, una Ture, una Mwalimu, una Miambo, una Kangwanda, una Zakwane. Hao wachezaji ni ndoto yao. Kwanza ni ndoto ya kila mshambuliaji kwenye hii ligi ya Tanzania kucheza na Aziz Ki, kwa sababu una assurance ya pasi kwa wakati sahihi, kitu ambacho Yanga walikuwa wanakikosa.
Yeah. Okay. Baada ya Aziz Ki kuondoka.
Ingawa Azizi sio pressing machine.
Yeah.
Yaani Azizi ana energy ya kupress kama Feitoto. Ndio maana nakwambia wote ni namba 10, lakini kuna sehemu wana sifa sawa na kuna sehemu wanazidiana.
Kuna sehemu wanazidiana.
Azizi ni pure creator kuliko Fei. Lakini Fei ni pressing machine kuliko Aziz Ki.
Kuliko Aziz Ki.
Lakini wote wanaweza kuscore magoli.
Magoli.
You understand?
Yes.
Kwa hiyo kwa Yanga nadhani creativity wamemaliza.
Yeah.
Azizi yuko pale. Anachotakiwa kuongeza ni uwezo wake wa kupress, kwa sababu huyu kocha aliyokuwepo Mng'iti anataka watu wanaopress, na taarifa za chini zinasema hamuelewi Okello kwa sababu sio mzuri kwenye kufanya pressing, na anataka watu ambao muda wote wanafanyaje?
Wana place.
Wana press kweli kweli. Ndio maana leo unasikia Okello anataka kuondoka. Kuna ofa ya dola milioni 1 kutoka Fenerbahce, of course tutakuja kuizungumzia.
Yeah.
Kwa hiyo kwa alichokuwa nakitaka kwanza, cha kwanza creativity tayari washaipata.
Sawa. Bwana, tunamalizaje hapo kwa Feisal Salum Feitoto? Ni kwamba ataendelea kusalia pale Azam au tutatarajia kumuona kwenye hizi timu kubwa, aidha kama sio dirisha hili kubwa basi dirisha dogo. Nimesikia baadhi ya wachambuzi na baadhi pia ya vyanzo mbalimbali vikiripoti kwamba afe kipa afe beki. Feisal Salum Feitoto kama hajaingia dirisha hili kubwa, basi dirisha dogo lazima avae uzi wenye rangi ya kijani na njano ukiwa na nakshi nakshi ya uzi mweusi, kwa maana ya pale mitaa Twiga na Jangwani. Kwako wewe HANS RAFAEL X Factor wa football kwenye mambo ya usajili, nini hasa ambacho jicho lako linaelewa vyema kwenye dili hili la Feisal Salum Feitoto?
Kwanza kwenye, unajua dirisha linafungwa kesho usiku, kwa maana ya Jumamosi saa 6 usiku.
Yes, yeah. Ndio.
Mpaka sasa bado tuna siku moja na point. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, Yanga wamekamilisha usajili.
Usajili wao sawa.
Simba leo Ijumaa viongozi wako bize sana. Lakini kwa taarifa nilizozipata, Simba wanahangaika na namba 9 kwa maana mshambuliaji, pia wanahangaika na holding midfielder kwa sababu hawakufurahishwa na performance ya Kagoma kwenye mechi ya dabi.
Okay.
Wanadhani kwamba wanatakiwa kupata kiungo wa kigeni wa chini ambaye anaweza kuichezesha timu vizuri kutokea nje akiwa na Jabal, lakini bado wanaamini wanatakiwa kupata namba 9.
Okay. Okay.
Hiyo ni kipaumbele kikubwa sana cha Simba na wako busy ninavyokuambia hii leo. But in football anything can happen. Siwezi kusema kwamba masaa machache yaliyobaki Fei hawezi kuondoka, kwa sababu mtu anaweza hizi timu zina watu, viongozi wakubwa serikali na nini, wana matajiri, na unaweza kushangaa Mo sasa hivi akasema okay, niko tayari kumatch pesa ambayo Azam wanaitaka. Ofa ikapelekwa, ukashangaa Fei katambulishwa Simba.
Yeah.
Unaweza GSM akalala akaamka kesho akakwambia namhitaji Fei, niko tayari kumatch pesa ambayo inaweza kuvunja mkataba. Chochote kikatokea.
Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba haiwezekani kwa muda huu mchache uliobaki, hapana, siwezi kusema hivyo.
Yeah.
Lakini kupitia vyanzo vyangu si mpaka sasa hakuna huo uwezekano wa hili dili kukamilika. Lakini chochote kinaweza kafanyaje?
Kikatokea.
Kinaweza kikatokea. Lakini mpaka kwa sasa dili ni kama nilivyokuelezea kwamba hamna mtu ambaye amemfuata Azam kwenda kumachi hiyo pesa.
Kikatokea. Yes. Hiyo dili.
Kwa Januari huko anything can happen kwa sababu atakuwa amebakiza miezi 6.
Sawa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo segment yetu ya kwanza tunaimaliza namna hiyo. Ni kupongeze wewe kwa kutuchagua, lakini pia kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiokuwa na shida wala shaka yoyote. Nikualike tena kwenye vipindi vinavyoendelea, lakini HANS RAFAEL ataenda pia kusimulia juu ya Stephen Ki Aziz, tutaunganisha na Alan Okello. Kunani Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili, nini hasa ambacho itakuwa surprise? Bana, usikose kipindi kinachofuata. Naitwa Cisco. HANS RAFAEL amemaliza kwa uzuri, nyuma ya kamera Anko Vuma Zela Busara. Mimi sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika Masa.